Mkoa wa Iringa ni miongoni mwa mikoa ambayo inapatikana nyanda za juu kusini. Hapa nazungumza mkoa wa Iringa, Mbeya, Ruvuma, Njombe pamoja na Rukwa. Hii ni mikoa ambayo inaunda nyanda za juu kusini, bila kusahau mkoa mpya wa Songwe. Sasa matukio ya unyanyasaji wa kijinsia, matukio ya ulawiti, kubaka, yamekuwa yakigonga vichwa vya habari sana kutoka pale mkoani Iringa. Na kubwa kuliko ni hii ya mkazi wa Iringa ambaye anafahamika kama Mkude Nziku. Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Iringa imemhukumu kijana huyu kifungo cha maisha jela. Yaani yeye atatoka anakoishi na kwenda kuishi jela. Itabidi alipe fidia ya shilingi milioni 5 baada ya kukutwa na hatia ya kumbaka mtoto wa kaka yake mwenye umri wa miaka 11 na kumuondolea usichana wake. Imagine. Kesi hii ilikuwa na mashahidi wanne akiwemo mtoto mwenyewe ambaye ni mhanga wa tukio hilo, mama mzazi, daktari pamoja na polisi aliyechukua maelezo ya awali kutoka kwa mtuhumiwa huyo. Inaelezwa kuwa siku ya tukio mtuhumiwa aliingia chumbani kwa binti huyo kupitia njia ya dirisha. Alipitia dirishani akamchukua mtoto huyo kwa nguvu kutoka kitandani, akamweka chini na kisha kumtoa nguo zake na kutenda unyama huo. Binti alinukuliwa akitoa ushahidi kwa kusema kwamba ni kweli jamaa alifanya hicho kitu, lakini mara baada ya kusikia maumivu makali aliweza kupiga kelele, na mwisho wa siku mama yake akaweza kuingia chumbani kwake kwa huyo binti na Mkude akakimbia. Huyo Mkude Nziku. Shahidi wa pili ambaye ni mama mzazi mtoto huyo amesema kwamba mara baada ya kusikia kelele za mwanae alitoka haraka hadi chumbani kwa mwanae, akapishana na mtuhumiwa sebuleni na alianza kumkimbiza. Mkude akaanguka chini na mama akammulika na taa yake ya sola na kumtambua kuwa ni yeye, na akamuuliza, ulikuwa unafanya nini chumbani kwa binti yako, mtoto wako, yani mtoto wa kaka yako? Mkude akadai kwamba alikuwa amekosea nyumba, kisha akakimbia, na mama alivyorudi chumbani akamkuta mtoto wake akilia kwa maumivu makali, na alipomkagua akagundua kwamba binti yake huyo alikuwa akitokwa na damu sehemu za siri. Kesi hii imesimamiwa na waendesha mashtaka watatu upande wa jamhuri ambao ni Nashon Simon, Simon Masinga pamoja na Barton Mayage, ambao waliomba itolewe adhabu kali ili iwe fundisho kwake na wengine wanaotarajia kufanya kosa la namna hiyo kutokana na ongezeko la makosa ya ubakaji na ulawiti mkoani humo. Ili kuweza kupinga matendo yote ya ukatili, namba ni moja tu ya kupiga, 116. Namba hii ukipiga unaweza kupata msaada wa moja kwa moja kwa kuweza kutokomeza vitendo vyote vya ukatili. Piga sasa namba 116 nchini Tanzania bure kabisa, ili kuweza kutoa taarifa ya matendo yote ya unyanyasaji wa kijinsia, matendo ya ukatili, ili kuhakikisha kwamba tunatengeneza Tanzania ambayo inakuwa ni salama na haina matendo haya ya ukatili wa kijinsia na matukio ya namna hii. Mimi naitwa Comic Cliff. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote usiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion. Hawa ni mabingwa, wabobezi, wauzaji wa vitu vyote vya ndani. Hapa nazungumza mito, mapazia, mashuka, mablanket, neti zenye ubora wa kisasa utazipata pale kwa Mama Sabrina Fashion. Fika ili uweze kupata huduma nzuri kutoka kwao. Mpaka wakati mwingine, chao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazulia, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi.